Karibu mtazamaji. Idadi waliofariki baada ya jumba moja kuporomoka katika eneo la Kasarani hapa Nairobi imefikia watu wawili. Haya ni huku mamlaka ya ujenzi ikisema kuwa majumba matatu kati ya 10 katika kaunti ya Nairobi hayajafuata kanuni zilizowekwa, watu watano wakikisiwa kuwa bado kwenye vifusi hivyo, huku shughuli ya kuokoa ikiendelea. Tunaungana mwandishi wetu Seth Olale ambaye anatufahamisha mengi kuhusu sasa. Seth, ni hali imefikia vipi ya uokoaji katika jumba hilo?
Na shughuli hiyo ingali inaendelea Swale, na kufikia sasa idadi ya waliofariki imefika watu watatu, na hii ni kutokana na mwili wa mwanamke mmoja ambaye inasemekana kwamba alikuwa anawauzia wale wafanyikazi vyakula hapa katika jengo hili. Mwili wake umeweza kupatikana saa 1 uliopita. Lakini kujuza tu zaidi mtazamaji ambaye unatuungana nasi katika eneo la Season, mtaa wa Kasarani, hivi sasa tuweze tuzungumze naye msimamizi wa operesheni ya kuokoa wale ambao wanaaminika bado kuwa katika eneo hili, ambao wamekuwa wamekwama, na hivi sasa tu tuweze kuzungumza naye Patience Kitonga ambaye ni msimamizi wa Kenya Red Cross. Patience, hebu tutuelezee, imekuwa ni siku ama mchana mwingine wa huzuni kwenu, mumekuwa mkikita kambi hapa tangu jana, lakini kumekuwa na masikitiko kwa sababu mwili mwingine umeweza kupatikana. Lakini tueleze tu kuhusu shughuli ya leo ya saa ya kuwaokoa wale ambao wanaaminika bado wako kule. Tunajua kwamba kumekuwa na mvua mkubwa hapa katika eneo hili, na labda tu mvua hiyo imesitisha ama imechelewesha operesheni ama tu shughuli ya kuwaokoa.
Asante sana. Vile mnavyoona kule nyuma, operation hii ilianza jana wa angalau saa 9 ya mchana. Tumekuwa hapa kuprovide rescue services, and this is a multi-agency operation, as you can see. The Kenya Red Cross is specifically providing the search and rescue operation, and we have also set up counseling and we call it restoration and family links, where we are able to record all the number of people that are missing. So as you can see, the operations are still on. We hope to clear this probably by the end of today, but again, it's a very delicate situation, so we are not in a hurry to finish this.
Na labda kama mnatoa zile huduma za counseling, especially kwa wale familia za wale jamaa ambao labda walikuwa wanafanya kazi hapa ama walikuwa vile vile wanahudumia wale wafanyikazi hapa, sijui kama kuna zile familia ambazo zimeweza kufika katika hema hilo na kuweza tu kupata taarifa, na mnawashughulikia vipi, kwa sababu pia kuna ile shock ama trauma.
So thank you. Yeah, and that is specifically why we are here, because this is our very key role. We have a number of families who have come out clearly to report their missing relatives. So our role is basically to get the information and try and link to the people that we have been able to evacuate from the site. And I have said, this operation will continue until we are able to positively close all the cases.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Patience Kitonga ambaye ni msimamizi wa Kenya Red Cross. Kumbuka kwamba ni wamekuwa wakikita kambi hapa tangu jana jengo hili lilipoporomoka, na shughuli ya kuwaokoa waliosalia ingali inaendelea. Kufikia sasa idadi ya waliofariki ni watatu, baada ya mwili mwingine wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anawauzia wale wafanyikazi vyakula hapa kupatikana saa 10 na tuseme tu saa 11:30 hapo. Lakini kumbuka kwamba gavana wa Nairobi ambaye ni Jackson Johnson Sakaja na vile vile waziri wa ardhi Zachary Mwangi waliweza kufika hapa na vile vile kusema kwamba hatua kali itachukuliwa kwa mmiliki wa jengo hilo na vile vile msimamizi wa ujenzi huo, na unataka kwamba Serikali wanataka kwamba polisi ama DCI, kitengo cha upelelezi, kiweze tu kushughulika kama inavyotakikana ili wale ambao wanahusishwa na jengo hili kuporomoka waweze kukamatwa, kwa sababu wanasema kwamba tayari ujenzi wa jengo hili ulikuwa umesitishwa angalau mara 10, na hatua hiyo ilipuuzwa tu na msimamizi na vile vile mmiliki wa jengo hili. Na hivi sasa ni tunaarifu kwamba kuna kitengo maalum cha polisi kutoka DCI ambacho sasa kinahusika tu na kuwasaka mmiliki na vile vile msimamizi ama ule structural engineer wa jengo hili, kwa sababu kulingana vile vile na National Construction Authority walikuwa wameshatoa ilani kwa ujenzi wa jengo hili kusimamishwa mara moja, lakini kulingana na gavana Sakaja ni kwamba mmiliki na msimamizi wa ujenzi walipuuza hatua hizo na hivyo basi kusababisha tu jengo hili kuporomoka hilo jana. Kwa hivyo tumekita tu kambi hapa Swale na tutakuwa tunakujuza zaidi yale yanayojiri kutoka eneo hili la Seasons Kasarani, ambapo jengo la 6 story building liliweza kuporomoka na kufikia sasa idadi ya waliofariki ni watatu, huku shughuli ya kuokoa wanaoaminika bado kusalia pale ingali inaendelea.